Alex Kasui kutoka Swahili TV North America. Leo hii niko Dar es Salaam katika viwanja vya GYMKHANA. Hapa GYMKHANA kuna timu ambayo inacheza kila siku.
GYMKHANA.
Naomba tueleze kwanza jina lako nani na hii timu yenu mnaoshiriki hapa GYMKHANA. Inaonekana mmejipanga, hii ni timu gani na mna practice vipi hapa?
Mimi naitwa William Chiume, nacheza football hapa, vile vile ni makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam GYMKHANA Club. Hii ni GYMKHANA, Dar es Salaam GYMKHANA Club, naye ni timu ya GYMKHANA. Hao wote wanaocheza hapa ni members. Kwa hiyo tunafanya mazoezi mara tatu kwa wiki na mara chache chache huwa tunaalika timu kutoka nje. Kama unavyoona hivi uwanja wetu ni mzuri sana hapa kulinganisha na viwanja vingi vya Dar es Salaam. Kwa hiyo kama nilivyosema, hii ni timu ya members na wote wanaocheza hapa ni members. Tunafanya mazoezi kwa ajili ya afya na nini basi na kusocialize.
Na lini mlianzisha hii timu?
Imeanza zaidi ya miaka 20 sasa hivi. Kwa hiyo generation na generation, sisi tukishazeeka watakuja wengine watacheza, na kuna watoto wetu wanacheza hapa na kuna watoto wadogo wanafanya mazoezi vile vile. Kwa hiyo as long as the club iko hapa basi na timu itakuwepo.
Vipi huwa mnapataga mialiko kwenda kucheza nje?
Mara chache sana. Timu nyingi zinapenda kuja hapa kwa sababu ya uwanja wetu. Kama nilivyosema mwanzo, viwanja vya nje sio vizuri kulinganisha vya hapa. Kwa hiyo timu nyingi zinakujaga hapa. Ila sisi huwa tunatoka tunasafiri. Kwa mfano mwezi unaokuja tutaenda Zanzibar, tushai kwenda Zambia, tushai kwenda Arusha, na mwaka huu vile vile tunatazamia kwenda nchi ya nje kwa safari moja.
Karibuni sana, kama mtakuja Marekani kule kuja kucheza na sisi itakuwa tutafurahi sana. Leo hii naona kuna kama ugeni, kuna wachezaji. Huu ugeni wa nini? Unaweza ukawapasha kidogo watazamaji wa Swahili TV, huu ni ugeni wa nini ambao unatumia uwanja wenu na nyinyi mna practice nje? What's going on?
Hii ni timu ya taifa ya Morocco ambayo inakuja kucheza na timu ya Tanzania. Mechi iko Jumapili kwa ajili ya qualify kwa kombe la dunia. Na Morocco sio timu ya kwanza kuja hapa. Samuel Eto'o na Cameroon walishawahi kufika hapa na walikuja kufanya mazoezi kujiandaa na mechi ya Taifa Stars. Vile vile Drogba alishawahi kuja hapa na timu ya Ivory Coast kufanya mazoezi katika uwanja huu. Timu ambayo ilicheza na Simba kama wiki tatu zilizopita ya Angola vile vile ilifanya mazoezi hapa. Kwa hiyo mara nyingi nafikiri sasa hivi uwanja wetu ushajulikana kimataifa kwamba bana tukienda kucheza mechi kule Tanzania kuna uwanja wa GYMKHANA ambao wanakuja tunawakodisha, wanacheza kidogo, basi tunaendelea.
Kwa hiyo mapato yanaingia kwenye klabu yenu ya ambayo mna practice soka au hii inaingia kwenye kampuni ya GYMKHANA?
Ni klabu ya GYMKHANA. Mapato tunatumia katika kuendeleza section ya football. Kwa hiyo kuna hiyo mapato sawa, la vile vile kuna ile kwamba tuna advertise club yetu ili Watanzania wengine waone kwamba kuna uwanja mzuri pale, basi ngoja na sisi tuwe mamemba wa GYMKHANA Club.
Asante sana Bwana William Chume.